Shalom, shalom. Video hii iwasaidie wanandoa. Kuna ujumbe ambao Bwana amenipa asubuhi ya leo, natamani niongee na wanandoa, na hii itakuwa tatizo kubwa sana kwa wanandoa. Kuna changamoto ambayo nimeiona mimi kama mchungaji, nimekutana nayo na nimeiona kuhusu wanawake. Wanawake wengi wakishaolewa kuna mambo wanayasahau. Moja, anasahau kwamba huyu mwanaume aliyemuoa alimkuta yuko na mama yake, yuko na wadogo zake wa kike na wa kiume, au wakubwa wake, yuko na baba yake, yuko na jamaa na ndugu wanaomtegemea. Na kabla hajaoa alikuwa anawatunza wote, alikuwa anawatunza, alikuwa anawasaidia, alikuwa anawapa mahitaji wanayomuomba, ana watoto wa wadogo zake, ana watoto wa kaka zake, wote wanamlilia baba mdogo tusaidie, au fulani tusaidie. Na amewazoesha hivyo. Kwa hiyo akipata riziki na kwao, unakuta saa nyingine kule kwao yeye ana uwezo wa kiuchumi, kwa hiyo anawabeba wote. Na ukija kufuatilia vizuri utagundua pia na wenyewe walichangia kumsomesha. Walichangia kumsomesha mpaka apata kazi ili akomboe familia. Walichangia kumsomesha. Wewe kaka nisikilize. Wazazi walichangia kukusomesha, kaka yako huyo, ndugu yako walichangia kukusomesha ili wewe upate hiyo ajira ulionayo. Wengine basi hawakuwa na hela lakini walikupikia. Ulipotoka shule ulikutana na chakula. Wengine baadaye ungeenda kuokota kuni, wenyewe walienda kuokota kuni. Hawakusoma sawa, ila walienda kufanya kazi ambayo ungezifanya ili wewe usome. Walienda kuokota kuni, wengine walienda walikupikia, wengine walikufulia nguo. Walichangia kwa vyote vile mpaka wewe ukafika hapo ulipofika. Sasa nakuja tatizo wapi? Huyu mtu akishaoa, akili ya wanawake wengi anajua akishaolewa kila kitu ili kitoke lazima aamue yeye. Na ndio maana kuta mtu mwingine ameoa, alafu sasa mama akiomba hela yeye mpaka aamue, mke mpaka apitishe kwamba mpe mama au simpe. Wale wanakuwa wanaomba hela wote wanaanza kunyimwa, maana mama hataki. Anamgeuza yule bwana asitoe kitu chochote mpaka amuombe ruhusa yeye. Inafika saa hatua mwanamke anaona kila kitu kinachoingia pale ni haki yake yeye. Kwa hiyo wengine utafai kupata, lakini anasahau kwamba yuko mama yake ambayo mama ndiye alinyewa na huyu kijana, alibeba mtu na mavi yake, alibeba mtoto anamlilia anamkojolea, alibeba mikojo, alibeba mavi ili mtoto afike hapa alipofika. Anasahau kwamba ana baba aliyekata kuni kuuza ili amsomeshe. Anasahau kwamba ana wadogo zake, ana kaka zake waliochangia kwenye elimu yake aliyokuwa nayo. Wamechangia kwa hivyo alivyo, wamechangia. Kwa mfano mimi ni mchungaji. Mama yangu mimi ndio mama ambaye alikuwa ananifuata chuoni. Wakati mimi nasoma, mimi sikuwa na mke. Alikuwa ananifuata chuoni kwenda kuniletea matumizi ya aina mbalimbali nikiwa nasoma Biblia. Leo nimeshakuwa mchungaji, alafu kile nakipata kwenye injili eti mama yangu haruhusi kushiriki mpaka mke wangu aruhusu. Mama yangu haruhusi kushiriki. Nikipata mavitenge, nikipata mahela, nikipata chochote, nije nimkabidhi mke wangu. Nikishamkabidhi mke wangu ndiye aamue achague vile vizuri vyote, alafu atakaona vimfai ndo nimpelekee mama yangu. Hiyo si sahihi, hiyo si sahihi. Itabidi nitakapokuja mimi ndo nitaamua. Mke wangu chukua hiki, mtoto chukua hiki, fulani chukua hiki, mama chukua hiki, mdogo wangu chukua hiki. Maana hawa wakati mimi nasomea Biblia mke wangu hakuwepo, watoto hawakuwepo, lakini mama yangu alikuwepo, baba yangu alikuwepo na wadogo zangu walikuwepo. Kwa hiyo wote walichangia kwenye elimu yangu ile mimi, walichangia. Walikuja kunisalimia chuoni, waliniletea matumizi hata kama 5,000, hata kama 10,000 ndio walioipata, waliniletea. Nakumbuka siku moja nilikuwa sina hela kabisa kama miezi miwili chuoni. Mama akaja akaniletea 10,000 na mamangu ni kibarua tu, alikuwa anakaanga mandazi. Kwa hiyo unakuta baada ya kufanikiwa yule mwanamke anataka a control kila kitu kwamba mama asipate chochote, yeye mpaka yeye apitishe, mpaka yeye aamue kwamba hiki kienda au kisiende. Kwa hiyo nawakumbusha wanandoa, unapoolewa ujue mume wako unayemkuta yuko vile, kuna waliomfikisha pale. Basi uachie uwanja, mume wako ana akili timamu, atakupa cha kwako, atawaangalia na wale wengine waliomsaidia. Wewe mwanaume uliyeoa, nakushauri na wewe, acha kuwa umelemea kwenye mapenzi. Basi mwanamke amekuwa kama vile ndio mbingu ndogo. Unasahau kwamba kuna wazazi wako, kuna ndugu zako waliokufikisha pale umefika. Unaanza kuwapiga teke kisa umpata mwanamke ambaye hakuhusika na chochote. Kwa hiyo nataka niwashauri tena kwa mara ya mwisho kwamba wanandoa wanapoingia kwenye ndoa, ujue huyo mwanaume ana wazazi, ana watu wanaomhitaji. Kwa hiyo mama, usiwe ndio mmiliki wa kila kitu wakati ulivikuta. Unamiliki kila kitu mpaka Huyu mtu anashindwa kusaidia ndugu zake. Mungu awasaidie, Mungu awabariki. Ukipokea ujumbe huu ukaelewa kinachoendelea kwenye hii video, usikilize tena na tena na tena, na itakusaidia na utafika kwenye malengo mazuri ambayo Mungu amekusudia. Mungu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.